Jambo na karibu tena kwenye taarifa za leo. Kesi ya kuzuia kuapishwa kwake William Ruto na Rigathi GACHAGUA hatimaye imeweza kuchukua mkondo mpya. Kulingana na taarifa tulizozipata, naibu jaji mkuu Philomena Mwilu ataanzisha benchi kuchunguza kesi ya kujaribu kuzuia kuapishwa kwa rais mteule William Ruto na naibu wake Rigathi GACHAGUA. Msajili wa mahakama ya juu Bernard Kasavuli amewasilisha faili ya kesi hiyo kwa afisi ya Mwilu ili kuchagua majaji kwa ajili ya ombi lililowasilishwa na walalamishi 11. Nikiyarejelea maneno yake, Bernard Kasavuli alisema hivi: The file is submitted to the Deputy Chief Justice for the formation of a bench to hear and decide the application on file. Once the court's verdict has been rendered, the parties will be notified. Kenneth Njagi, Meshack Suba, Jackson Mwalulu na Beatrice Kamau waliwasilisha kesi hiyo mnamo Agosti tarehe 7 katika juhudi za kuwazuia washtakiwa wawili kuapishwa wakitaja ukosefu wao wa uadilifu. Ruto na GACHAGUA hata hivyo wametupilia mbali kesi hiyo na kufahamisha mahakama ya juu kuwa maagizo hayo yamepitwa na wakati kutokana na muda kupita. Chama hicho pia kimeitaka mahakama ya juu kutupilia mbali kesi hiyo kwa madai kuwa inakiuka sheria na ni matumizi mabaya ya mfumo wa utoaji haki. Nikirejelea maneno yake, timu yake William Ruto ilisema hivi: Both the petition and notice of motion application fail the criteria of justiciability and ripeness because the petitioners are asking the court to engage in a speculative venture that is a waste of precious and limited judicial time. Naam, basi ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa sasisho zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.